Wao mtazamaji wangu wa Barmedas.tv, na sasa ni wasaa mpya kabisa kama unavyoelewa, kila ifikapo saa 4 kamili mpaka saa 5 kamili kipindi cha Baraza la Watoto, na hivi sasa kabisa mpya wa kipengele cha mdahalo. Uko nami Loveness Lucas Lubilo, utakuwa nami mwanzo mpaka tamati wa mdahalo huu. Na hivi leo niko katika shule ya msingi hapa Makongoro, na mada yetu kwa leo inasema nani chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto. Basi tuelekee katika mdahalo wetu ambapo utakuwa umepamba moto vilivyo kabisa.
Shule yetu Makongoro inathamini elimu na kudumisha umoja popote pale tulipo, kuwa wanafunzi bora wa kulijenga taifa chini ya kauli yetu ya elimu ndiyo nuru. Twaahidi mbele yetu tutamkuta Yusufu chini ya kauli yetu ya elimu ndiyo nuru. Makongoro wote kauli moja, heshima umoja. Tudumisheni sote mazingira popote tulipo, kuwa wanafunzi bora wa kulijenga taifa chini ya kauli yetu ya elimu ndiyo nuru. Twaahidi mbele yetu tutamkuta Yusufu chini ya kauli yetu ya elimu ndiyo nuru.
Asanteni sana watoto wenzangu kwa kutuletea wimbo mzuri kabisa. Hebu turudie hapo kidogo. Makongoro wote kauli yetu. Asanteni sana, mpigeni makofi mtoto mwenzetu hapa ametuletea. Haya, asanteni. Mtazamaji wa Barmedas.tv, na sasa ni wasaa kabisa mpya, wimbo mzuri huo kabisa wa shule ya Makongoro Primary School unatufungulia kipengele cha mdahalo, na leo tuko katika shule ya Makongoro hapa kama unavyoona, na hapa na watoto wenzangu tutaweza kujadili nao mada inayosema nani chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto. Watoto wenzangu jamani, mambo? Amjambo? Kuna dada hapa namuona. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sara Musa.
Sara Mso, uko darasa la ngapi?
Niko darasa la
Sasa Sara, naomba basi wewe utuambie nani chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto?
mama.
Mama. Sara ameweza kutuambia nani chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto ni mama. Basi nani anaelewa nini maana ya ajira hatarishi hapa kati ya watoto wenzetu wote? Kuna kaka hapa namuona. Kaka, mambo?
Poa.
Hujambo?
Sijambo.
Ya, tuambie sasa nini maana ya ajira hatarishi kwa watoto?
Maana ajira hatarishi kwa watoto ni ile mtoto kupewa kazi inayomzidi umri.
Kupewa kazi inayomzidi umri. Jamani, mpigeni makofi, huo ni uelewa wake. Jamani, mdahalo hai hoi. Mdahalo hai hoi. Asanteni sana watoto wenzangu. Haya ni maswali tu madogo madogo, lakini sasa nataka nijue nini maana ya mtoto. Watoto wenzangu hapa, naombeni mniambie nini maana ya mtoto. Dada hapa ametuimbishia wimbo mzuri kabisa, jitambulishe na utatuambia nini maana ya mtoto.
Kwa majina naitwa Asteria Tito, nasomea shule ya msingi Makongoro, niko darasa la 6. Maana ya mtoto. Mtoto ni mtu yoyote yule mwenye umri wa miaka chini ya miaka 18.
Asanteni sana, mpigeni makofi. Mtazamaji wangu wa Barmedas.tv, na hawa ndo watoto niko nao kwa leo. Hapa hii ni shule ya msingi Makongoro. Mada yetu kwa leo inasema nani chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto. Basi watoto wenzangu, mambo? Mdahalo hai hoi. Hai hoi. Basi naomba mtoto mmoja aweze kuniambia sasa nini chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto. Hapo mwanzo tumemsikia Sara ametuambia chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto ni mama. Sara,
Kwa mfano, mama anamtuma mtoto hata aende kuuza kazi ya maji badala ya kwenda shule.
badala ya kwenda shule. Asante sana dada Sara. Nani mwingine sasa anatuambia nani? Asanteni sana, naona leo mnafurahia sana. Mdahalo hai hoi. Hai hoi. Haya, sasa mwingine atuambie nani chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto. Hapa tuna mama na mtoto. Sara ametuambia ni mama. Nani mwingine sasa atuambia chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto kati ya mama na mtoto? Mwingine sasa, kuna kaka hapa mdogo kabisa. Kaka, naomba usimame.
Kwa jina naitwa Kennedy Filmo, natokea Mtwara, nasoma shule ya msingi Makongoro. Chanzo cha ajira hatarishi ni mtoto.
Sasa mimi nasali tu kidogo, mpenzi mtazamaji wangu wa Barmedas.tv, nimuulize mtoto mwenzangu hapa. Sasa umetuambia chanzo cha ajira hatarishi ni mtoto. Kwa nini iwe chanzo cha ajira hatarishi ni mtoto mwenyewe?
Kwa mfano mtoto ana tamaa ya hela.
Anaweza kaona watu wakubwa wanasomba mchanga na yeye akaenda.
Kiukweli watoto wenzangu wamechangamka sana, wamechangamka sana. Kwa kweli mdahalo wa leo ni bomba kabisa. Ni shule ya msingi hapa Makongoro. Kiukweli watoto wenzangu wako bomba kabisa. Jamani, mdahalo hai hoi. Jamani, sasa kama ni mdahalo hai basi tuache kusinzia. Mtoto mwenzetu hapa ametuambia, mimi nataka niwaulize swali tu kidogo watoto wenzangu. Hivi mtoto mfano anasomba maji pale kwa jirani anakuwa anapewa. Hivi kweli hiyo ni ajira hatarishi? Si mtoto anajipatia hela? Kwa nini sio, kwa nini ni ajira hatarishi? Mwenye jibu naomba anyoshe mkono. Kuna kaka hapa.
Kwa jina naitwa Rashidi Burwani Muzo, natokea katika shule ya msingi Makongoro. Ni zile ambazo ajira huweza kumletea matatizo kama vile kuacha shule, kuondoka nyumbani na kwenda kuishi mahala ambapo sio salama.
Asante sana mtoto mwenzangu. Asanteni sana watoto wenzangu. Jamani, wi wa wi wa. Aya, nani mwingine sasa anaweza kuchangia mdahalo huu? Jamani, mada inasema nani chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto? Langu jina ni Loveness Lucas, bila kusahau kabisa niko katika shule ya msingi Makongoro, na hivi leo hapa niko na watoto wenzangu. Tumeweza kusikia dada Sara, watoto mbalimbali wameweza kuchangia mada hii, na sasa mtoto mwingine basi aweze kutuambia sasa nani chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto. Hapa najua watoto wenzangu wote, kila mtu anajua chanzo cha ajira hatarishi kwa mtoto. Mwenye ambaye anajua nani chanzo cha ajira hatarishi kwa mtoto, kuna mtoto hapa. Naomba ujitambulishe afu utatuambia sana nani chanzo cha ajira hatarishi.
Kwa jina naitwa Jennifer Mohamed, niko darasa la 7. Chanzo cha ajira hatarishi kwa mtoto ni mtoto mwenyewe. Anaweza akatoroka shule kwa tamaa za hela, akaenda hotelini, akachukua vyombo akaanza kuosha ili apate hela. Hapo atakuwa amepoteza ndoto zake. Pia anaweza akatoroka shule akaenda kwa mfano kusomba matofali ili apate hela ya kula shule. Hapo kapoteza ndoto zake pia. Hiyo ni chanzo hatarishi ya ajira kwa mtoto.
Jamani, mpigeni makofi matatu ya nguvu. Asanteni sana, asante sana mtoto mwenzangu. Jamani, mwenye wimbo basi aweze kutuburudisha mdahalo wetu aweze kuchangamka zaidi. Haya, hapa tuna kaka atatuimbia wimbo wa chekechea kabisa. Haya, naomba utuimbie, tuanzishie wimbo.
Parachichi, parachichi, papai, papai, tiki tiki maji, tiki tiki maji, aina za matunda, za matunda, aina za matunda.
Mtazamaji wangu wa Barmedas.tv, naona hapa mdahalo umepamba moto kabisa. Ni shule ya msingi Makongoro. Jamani, naomba tupigie makofi mtoto mwenzetu. Haya, asanteni sana. Basi watoto wenzangu, naomba basi mmoja wapo kati yenu basi aweze kutoa ushauri kwa watoto, kwa sababu hapa tumeona chanzo ni mtoto, lakini pia na mama mwenyewe, na ndio chanzo cha ajira hatarishi kwa mtoto. Kwa hiyo naomba basi kati ya watoto wenzangu muweze kutoa ushauri kwa watoto, lakini pia wazazi. Basi nani anaweza kutoa ushauri? Mtoto mwenzangu hapa anataka kutoa ushauri basi kwa watoto, lakini pia wazazi, ili kuweza kukomesha chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto.
Mimi ndio yule yule Jennifer. Natoa ushauri kwa watoto wenzangu. Msitoroke shule mkaenda hotelini kuosha vyombo ili mpate hela ya kula shule. Wala msitoroke shuleni mkaenda kusomba matofali ili mpate hela ya kula shule. Hicho ni chanzo hatarishi sana. Kaa shule ujisomee, utimize ndoto zako kwa baadaye. Asante sana.
Da, mpigeni tena makofi. Da, asante sana mtoto mwenzangu. Mtazamaji wa Barmedas.tv, ni mtoto mwenzangu ameweza kutoa ushauri kwa watoto wasiweze kutoroka shule, lakini pia waweze kusoma ili waweze kutimiza ndoto zao za baadaye. Nani mwingine tena mwenye ushauri watoto wenzangu? Jamani, changamkeni, mdahalo hai hoi. Hai hoi. Basi nani mwingine aweze kutoa ushauri kwa watoto? Kwani nyinyi mnapenda watoto jamani waangamie? Kila mtu hapa ana ndoto yake.
Kwa majina naitwa Eliki Aliseni, natokea shule ya msingi Makongoro, nasoma darasa la 6. Mimi kwa ushauri wangu, naomba wazazi wenyewe waweze kuwategemea watoto wao, hata wakitoka shule waweze kuwagogoa masomo waliojifunza na waweze kuja kuwa wanafika shuleni kufuatilia masomo ya watoto wao. Asanteni.
Asante sana jamani, mumpigieni makofi mtoto mwenzetu.
Asanteni sana watu wenzangu kwa kushiriki mdahalo huu jamani, asanteni sana. Naomba yule dada aliyetuimbishia wimbo wa mwanzo aweze kutuimbishia tena ili tuweze kumaliza mdahalo wetu salama kabisa. Na kwa leo bila kusahau mdahalo wetu uko unasema nani chanzo cha ajira hatarishi kwa watoto. Basi mtoto mwenzangu, naomba uweze kutupatia burudani tena.
Shule yetu Makongoro inathamini elimu na kudumisha umoja popote pale tulipo, kuwa wanafunzi bora wa kulijenga taifa chini ya kauli yetu ya elimu ndiyo nuru. Twaahidi mbele yetu tutamkuta Yusufu chini ya kauli yetu ya elimu ndiyo nuru. Makongoro wote kauli moja, heshima umoja. Tudumisheni sote mazingira popote tulipo, kuwa wanafunzi bora wa kulijenga taifa chini ya kauli yetu ya elimu ndiyo nuru. Yetu tutamkuta Yusufu chini ya kauli yetu ya elimu ndiyo nuru.
Na ulikuwa nami Loveness Lucas Rubilo kuanzia mwanzo mpaka tamati. Sina la ziada kabisa katika kipengele hiki cha mdahalo.